Habari kubwa leo Jumatatu ni kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na RPC wa mkoa wa Dodoma ambaye ni Teopista Mallya aliyezungumza na tovuti ya Mwananchi, ambapo habari hiyo ameandika akisema, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amesema jalada la kesi ya vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika. Vijana hao wanaodaiwa kutumwa na afande wanne kati ya sita wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Lakini sasa wamekuja kusema kwamba jana Jumapili Agosti 18 mwaka 2024, RPC wa Dodoma Teopista akizungumza na Mwananchi lililotaka kujua nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao, alisema katika uchunguzi jeshi la polisi lilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, kahaba. Neno askari ni general, yani la jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, alisema kamanda huyo. Sasa kauli hii ambayo imenukuliwa pia na vyombo mbalimbali vya habari kama vile Jamii Forums na media zingine, imekuwa kubwa sana Jumatatu hii, na wengi hawajapenda ama wamesikitishwa na kauli hii ambayo wameichukulia kama vile ni ya kuwalinda hawa watuhumiwa, lakini pia ni kama vile kudharau kitendo cha binti huyu kubakwa, hata kama alikuwa kahaba, lakini kama alivyoizungumza wanatafsiri kama hajatendewa haki. Sasa miongoni mwa waliozungumza ni pamoja na mwanzilishi wa taasisi ya Msichana Initiative ambayo imekuwa ikifanya utetezi kwa watoto wa kike na wanawake hapa Tanzania, ambapo ameandika polisi imeamua kulindana kupitia kesi ya huyu binti. Kwanza, sababu anayetuhumiwa ni mmoja wao. Polisi wamekosa uhalali wa kujichunguza. Tunahitaji chombo huru hapa, tumeshaona nia kupindisha ukweli, haikubaliki. Binti wa miaka 17 anabakwa na kulawitiwa, halafu mnataka kulindana kwa kusema alikuwa anajiuza. Haya, tangu lini mtu sababu anajiuza anatakiwa kufanyiwa alichofanyiwa kwenye ile video? Utetezi wao umejaa kubariki ukatili wa binti huyu mdogo, na hii inatupa taswira ya namna polisi mnachukulia masuala ya ukatili. Hii ni kulindana, hatutokubali. Na moja kati ya walio comment hapa ni Mwasiti ambaye amesema da, jamani jamani jamani, nasikitisha. Lakini pia Caro Ndosi kupitia Twitter ameandika tukio lililofanywa kwa yule binti aliyebakwa na kulawitiwa na wanaume wanne ni la kinyama. Wanaojaribu kulijustify na kuwatengenezea njia wale vijana na waliomtuma wasiwajibishwe ni wanyama zaidi. Tujuane tu kama taifa. Frida Amani, mtangazaji wa Clouds, pia ameandika, yani tuone mtu akibakwa halafu tuambiwe aliyebakwa alikuwa anajiuza. Kwa nini tutafute njia ya kuonesha alichofanyiwa ni sawa? Jamani, hii leo imeniuma sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Elisa Mint Palmer ambaye yeye amelipeleka lalamiko lake hili kwa Mheshimiwa Rais akisema, shikamoo Madam President. Naandika andiko hili macho yangu yakiwa yamejaa machozi na moyo wangu ukiwa na huzuni kubwa sana kufuatia ripoti ya jeshi la polisi kuhusu binti aliyetambulika kama JM kubakwa na vijana wanne waliotambulika katika picha mjongeo. Imani yangu inanituma taarifa tukio la binti huyu umezisikia, tena huenda umezisikia kwa ukubwa kuliko hata wananchi wako tulivyozisikia. Kitendo cha RPC kuja hadharani na kusema binti alikuwa ni kahaba na waliombaka wakuwa askari ni migambo na wakutumwa na mtu yeyote, tafsiri yake wamehalalisha binti kubakwa sababu tu alikuwa kahaba. Japo hili halijathibitishwa kama kweli alikuwa kahaba, japo haitoi uhalali wa yeyote yule kufanyiwa kitendo kile cha ukatili sababu ni kahaba. Mheshimiwa Rais, najua wewe ni mama, ni mzazi, na naamini kama mama na mwanamke hupendezwi na kile alichofanyiwa binti huyu kwa kivuli cha kahaba. Simamia hili, binti huyu apate haki yake, waliotenda kosa lile wawajibishwe sambamba na huyo wanayemtaja kwamba amewatuma. Bado ni mapema kujenga taifa lenye kuheshimu haki za raia pasipo kuumiza wengine kwa kivuli cha kulinda wengine. Jeshi letu la polisi linajipambanua kwenye kulinda raia na mali zao, ila si kweli. Kama wanalinda usalama wa raia, kwa nini wanashindwa kuwajibisha hawa wakatili? Ni huzuni kauli hii, anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama kahaba kutoka kwa mtendaji wako RPC, tena mwanamke. RPC ameamua kuhalalisha ubakaji na ulawiti kwa kivuli cha ukahaba.
Mwisho, Mheshimiwa Rais, nikutakie utendaji mwema katika majukumu yako ya kujenga nchi. Naamini utakwenda kuliangalia hili upya na binti huyu kupata haki yake. Kwa upande wake wakili Fatma Karume ameandika, Tanpo, naomba muelewe, mtu anayejiuza anatoa idhini ya kuingiliwa mwilini kwa makubaliano ya malipo. Mtu anayebakwa hajatoa idhini kuingiliwa mwilini. Kwa hivyo kahaba anaweza kubakwa kama hajatoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Idhini ndiyo muhimu, si kazi ya mtu. Akaongeza, kama mke anaweza kubakwa na mume pale anapoingiliwa mwilini bila ya idhini, basi kahaba anaweza kubakwa na wanajeshi watano pale asipotoa idhini ya kuingiliwa mwilini. Ukahaba wake sio idhini, ni kazi tu. Kwa upande wake mtangazaji wa EFM Dina Marius ameandika, jeshi la polisi mjitathmini kwenye hili. Hivi mnatuonaje? Kwenye hili kuna mtu analindwa, haiwezekani kwa akili zenu timamu mje na hizi kama kama. Na binti mlisema mnaye ninyi na yupo mahali salama. Yeye ndio kawaambia kuwa alikuwa anajiuza. Hizi kama zimetokea wapi? Ni huyo mama afande mnamlinda au nani? Hebu kaeni mjadili, mje mtueleze tena kinachoeleweka. Toka day one mmejiumauma, kumbe mnawaza namna kuja kutupa hadithi za Alf Lela Ulela. Kwa hiyo kauli hiyo kwa kweli imekuwa gumzo kwa sasa. Ukienda kwenye mitandao mbalimbali utaona kwamba hawajafurahishwa na kauli hii ambayo ni kama vile imelichukulia kawaida sana tukio hilo la huyu binti kubakwa, na pia hawa watu ambao wamehusika na wao vile vile kuonekana kama vile walikuwa ni wahuni tu wa mtaani, tofauti na vile ambavyo imeaminika na kama ambavyo walikuwa wanajieleza katika video hiyo.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.